Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Bado tuna changamoto. Kuna baadhi ya madaktari na wauguzi ambao wanatumia lugha chafu katika maeneo ya utoaji huduma, lakini kuna wengine ambao wanatumia kama meeting point tu. Eneo hili la hospitali za serikali linatumika kama meeting point tu, na baadaye wanawahamishia wagonjwa kwenye hospitali zao, wanawahamishia wagonjwa kwenye hospitali zao za private, na baadhi yao wanatumia muda mwingi sana huko kwenye maeneo hayo ya private badala hili eneo la serikali. Lakini vifaa vya tiba kama CT scan, MRI, X-ray na zenyewe nyingi zimekuwa zikitelekezwa, zinakuwa hazifanyi kazi na kwa sababu tu mbalimbali, mara hazina matengenezo, mara hazina wataalamu, mara unaambiwa kwamba vifaa hivi vimeharibika. Sasa lakini hii saa nyingine ni kutoa nafasi kwa hospitali za private ili ziweze kufanya biashara. Kwa hiyo wagonjwa wanaenda hospitali za serikali wanaambia kifaa cha MRI kimeharibika, cha CT scan kimeharibika, ili waende private. Sasa mambo haya bado yanaendelea kufanyika, huduma kama hizi bado zinaendelea kupotea, wananchi wanapoteza maisha, wananchi wanapoteza afya. Kutokufanyiwa ukaguzi wa matibabu kulingana na vigezo vilivyowekwa na WHO. Ya kujipima viwango vya kitabibu, ya kujipima viwango vya utoaji wa huduma. Matokeo yake hospitali za umma zimekuwa hazifanyi vizuri kwa sababu tunashindwa kujipima kwa mujibu wa vigezo vya WHO ambao vinaweka standard za namna gani ya utoaji wa huduma za afya tuweze kuzitoa ili tuweze kufanikiwa katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Na bahati mbaya tunaenda mpaka mbali zaidi, kwanza kwamba katika huduma, katika baadhi ya taasisi za umma tunaenda kutoa huduma mpaka za anasa kama kuongeza makalio, badala ya huduma za msingi kuhangaika na magonjwa mahususi yanayowasumbua Tanzania, tunaenda kuhangaika kuongeza makalio, jambo ambalo wala sio hitajio la huduma ya msingi ambalo mwananchi analihitaji. Sasa kwa nchi maskini kama hivi, kama sisi, huwezi uka-entertain katika hospitali za umma kupata huduma za namna hiyo. Lakini bado kuna baadhi ya vijiji ukiangalia huku Pemba, Unguja, Bara, zaidi ya vijiji na mitaa 6,000 ambayo mpaka sasa hivi hatujawa na zahanati. Kwa hiyo haya maeneo tunahitaji kupambana nayo kwa nguvu zote na kuhakikisha kwamba yanapatiwa suluhisho, na tukikumbuka kwamba tunapohitimisha siku ya mapinduzi ya tarehe 12 ambao wazee wetu kwa jasho na damu kwa jasho na damu waliuhangaikia uhuru huu, waliuhangaikia mapinduzi haya, na wengine wakakubali hata kujitoa mhanga, wakapoteza maisha yao ili kuhakikisha Watanzania wenzao, ili kuhakikisha Wazanzibari wenzao wanaishi kwa raha mstarehe, wanapata uhuru wao, wanapata serikali yao na kuendesha nchi yao kwa misingi walioiweka wao. Kwa hiyo leo hii nimalizie tena kama na kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya. Tumeona mageuzi makubwa, na hapa nina jarida ambalo linaeleza mafanikio makubwa yaliyofanywa na rais huyu tangu alipoingia madarakani, na wakiwa wanashirikiana vizuri sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya Watanzania yanapatikana, lakini na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba dhuluma, wizi, rushwa, ufisadi, ubaguzi wa kila aina unaendelea kukomeshwa kwenye taifa letu, na wale wote wanaojishughulisha wanashughulikiwa bila huruma, ili kuhakikisha kwamba sehemu na iwe, ili kuhakikisha kwamba na iwe sehemu ya kuenzi mapinduzi na iwe sehemu ya kuenzi Uhuru wetu.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.